The Bible says that God has blessed us with all kinds of blessings in Christ. So as long as you are in Christ, as long as you are in Christ, you become a candidate for the blessings of God. Nataka muelewe hivi, wale watu wanasomanga Old Covenant, Old Testament and the New Testament. Kuna kitu Musa alishinda kuambia watu, na hata Joshua, wakati Joshua alichukua uongozi, akarudia, akawarudia mara kwa mara akiwaambia, make sure you obey the Lord your God and he will bless you. So if you fail to obey, there is a scripture where Moses spoke blessings that were to come upon people, wale ambao watakao mtii Mungu. Kuna zile list, orodha ya baraka, na pia akaweka orodha ya laana, akisema ya kwamba wale ambao watashindwa kumtii Mungu, all these curses will come upon their life. Now, we are living in the new covenant. In the new covenant, what we are expected to do is just to believe in Christ. Bwana asifiwe. Na ukimwamini Yesu, ukimwangalia Yesu, mnakumbuka Mungu akimwambia Musa atengeneze nyoka ya shaba aweke pale juu. Anybody, mtu yeyote atakayeumwa na nyoka ataangalia. Mtu akiwa na kansa aangalie. Mtu anasumbuliwa na umaskini amtazame Yesu. Bwana asifiwe sana. Na we live in that covenant. Musa aliwapatia image, aliwapatia shadow, lakini sisi sasa tunaishi in that dispensation where mtu yeyote ambaye anataka baraka kutoka kwa Mungu akae tu ndani ya Kristo. Naye Mungu anasema the blessings that he brings to us addeth no sorrow. Mungu akikubariki na kazi, hatarajii kazi hiyo ilete huzuni katika maisha yako. Mungu akiweka ndoa katika maisha yako, anatarajia ndoa ikawe ya baraka na ilete utajiri, utajiri ambayo haina huzuni katika maisha yako. Mungu akikubariki na huduma, anatarajia huduma ule iulete baraka na utajiri katika maisha yako, wala usione huzuni in your life. But it is the plan of the enemy. Kila wakati adui anapanga ya kwamba hata kama utabarikiwa na ndoa, nitakufuata ndani ya ile ndoa na ndoa ilete huzuni katika maisha yako. In the book of Exodus, I want to show you when the children of Israelites, they left Egypt. Biblia inasema kwamba Farao alianza kuwafuata. Pharaoh, he followed the children of Israel. Na wakafika mahali wakakuta mbele yao kuna bahari na nyuma yao the Egyptians, they are coming. Look at Exodus 14:21. Nataka mupate hiyo picha. Hawa ni watu wa Mungu ambao wamemlilia Mungu afanye njia. Na Biblia inasema kwamba Musa aliponyosha mkono wake, the whole of that night, the whole of that night, there was a wind, the whole of the night. Unajua watu wengi wanafikiria wakati Musa aliinua mkono hivi, kama zile video tunaona, ili maji ilipasuka krrrr, mpaka kule mwisho. Biblia inasema the whole of that night there was a strong wind that worked to make the way. Praise the name of the living God. Naye njia ile Mungu alifanya kwa kupasua bahari, hiyo njia haikufanyiwa wa Misri. Njia Mungu hakupasua bahari wa Misri pia wapite. Si ni kweli? Mungu alipasua bahari ili watoto wake, watu wake wapite. Lakini maadui walipokuta bahari imepasuka na ikawa nchi kavu, wao pia wakaanza kutumia hiyo barabara, lakini barabara haikuwa yao. Mungu ana uwezo wa kufanya njia katika maisha yako. Mungu afungue njia ya kazi, lakini adui akute kuna njia ya kazi naye apate kuitumia.
So Biblia inasema kwamba wakati walipoanza kutembea katika nchi kavu, the waters they turned to a wall on the right, na ingine ikatengeneza ukuta on the left. Wana wa Israeli wakitembea katika nchi kavu, Biblia inasema kwamba nao wa Misri pia wakaanza kuwafuata. Swali yangu ni, hata we mwenyewe hujaiona kitu kama hiyo na macho, unaweza fika haje kwa bahari ukute bahari imepasuka ikatengeneza njia katikati na uanze tu kufuata? Unaweza aje kutembea kwa njia ile unaona enyewe hii hata sijui imekuwa aje? Afadhali wangefika pale mwanzo waseme a musiingie ndani kwa sababu hii kitu sio ya kawaida. Lakini wapendwa, nimekuja kuambia we are dealing with Pharaoh ambaye is a persistent spirit. Praise God. Hii ni roho, a stubborn spirit, a stubborn spirit. Hata kama njia Mungu atafanya uolewe, lakini atatumia hiyo njia ya ndoa akufuate ndani ya ndoa. Kama Mungu atafungua njia ya biashara, atakufuata katika hiyo njia. Praise the name of the living God. Na ndio maana Musa akajua siri, walipofika huku mwisho akasema, na wewe, hii sio njia yenyu. Hii njia haikupasuliwa kwa maadui yetu, hii ilikuwa njia ya wana wa Israeli. Biblia inasema Musa akanyosha mkono, maji ikaanza kurudi, wakazama wote pamoja na farasi zao. Mungu anaweza kukufanyia njia mpendwa, lakini haijamaanisha kwamba sasa nimepokea kazi nitulie na kulala. The reason why tuko na kazi lakini hatuna furaha ni kwa sababu tulilala. Mungu alifanya njia tukapita katikati, hatukujua maadui pia walitumia hiyo hiyo njia kutufuata. So now we are in marriages but tuko na huzuni. Marriage is a blessing from God. Biblia inasema kwamba whoever gets a wife, whoever finds a wife finds a good thing. Marriage is supposed to be a platform where people build one another. Marriage is supposed to be an altar. It's supposed to be an altar of oneness. The Bible says, and the two shall become one. Hautakaa kama mtu ambaye unajua kuna vile unaweza kaa. Niliona mtu ameandika I am alone but not lonely. Munaweza kuwa mko wawili but you are alone. Married but lonely. Say that with me. Married but lonely. Married but lonely. Praise the name of the living God. So tunamlilia Mungu, Baba fanya njia ya ndoa. Mungu fanya njia, niletee mtu, nahitaji mtu kutoka kwako. Mungu anafanya njia ya marriage, lakini kwa sababu tunasahau hiyo njia imefanyika, na pia ndiye adui anangojea. And if you are not prayerful, if you are not careful, ndio utakuwa unatembelea njia ya ndoa, lakini nyuma yako kuna adui anakuhangaisha katika hiyo ndoa. Ndio unatembelea njia ya biashara, lakini nyuma yako kuna adui hakupatia amani katika biashara. Lakini tumekuja kuwatangazia mchana wa leo, the blessing of God upon my life shall add no sorrow. Inua mikono yako, sema the blessing, the riches of God, the blessings of God shall add no sorrow in my life. In the mighty name of Jesus, my job will not be a source of my sorrow. My marriage will not be a source of my sorrow. In the mighty name of Jesus Christ. Nilikuwa nikiona mtu mwingine amebarikiwa na gari, wameendea Mombasa. Gari wameenda kuchukua depot ya Mombasa. Walikuja kuishia tu hapa Mombasa wakikaribia Nairobi. God can make a way, but if we don't know how to walk in that way, lazima tuingiwe na hiyo roho, ile spirit Musa alibeba. Hata unapotembelea njia ya kubarikiwa na gari, wakati unaona Mungu amefungua njia, unatembelea gari, kuwa na habit ya wakati mwingine unasimama, unanyosha mkono nyuma yako, unasema every spirit, every monitoring powers, maroho za kudaisha damu na kuitisha damu kwa barabara. Bwana asifiwe. So niliona jamaa amebarikiwa na gari, wameendea Mombasa, lakini hakuingia na hiyo gari Nairobi. Why? And yet the blessings of God should add no sorrow in Blessings of God maketh rich, and it should add no sorrow into our life. Lakini kwa nini watu wamebarikiwa lakini wamejaa huzuni